Mpaka sasa wilayani Momba hatuna mtuhumiwa ambaye amethibitika kwamba amefanikiwa kuvusha au kutorosha mbolea ya ruzuku kwenda nchi jirani, hayupo. Lakini nikisema hakuna mtuhumiwa aliyethibitika, hiyo haimaanishi kwamba sisi hatuna mtu au hatuna watu ambao kwa namna moja au nyingine tulitilia shaka mienendo yao, kwa hiyo tukawashuku na tukalazimika kuwahoji. Sasa unapokuwa unamhoji mtu, unataka tu kupata uhakika wa taarifa uliyoipata au mwenendo unaotia shaka uliouhisi. Sasa ikithibitika, wala jambo hili haliwi siri, tutaitana, tunasema sasa imethibitika kwamba kulikuwa na uovu huu na hatua zinachukuliwa. Kwa hiyo hilo ndio naloweza kulisema kwa upande wa Momba. Kwa sasa hatuna mtu ambaye amethibitika na mamlaka tukajiridhisha kwamba alikuwa amevusha mbolea nje ya nchi. Lakini tukikuhisi kwamba mwenendo wako unatia shaka kwamba unaweza ukawa ama unatumika au unashiriki kwenye huo mchezo ambao hatutakaa tuukubali, hata we mwenyewe mwanahabari au wanahabari mliopo hapa, ukiwa ni mmoja wapo, tunaonana tunacheka, tutataka tujiridhishe, tutakuita, tutakuhoji na vyombo vitachunguza. Sasa vinapochunguza hatuwezi kusema fulani ni mtuhumiwa, hilo ni si sawa. Na mnajua hata Mheshimiwa Rais amekuwa akisisitiza tunapochukua hatua dhidi ya mshukiwa au mtuhumiwa yoyote, hasa ikiwa tunatakiwa kumpeleka mahakamani au kutangaza, ni lazima tuwe tumejiridhisha. Kwa hiyo nafikiri ndio maelezo ya mimi mkuu wa wilaya ya Momba kuhusiana na hizo eti eti. Wewe ukiona fulani jirani yako anahojiwa, usiseme tayari ni mtuhumiwa. Kama ni mtuhumiwa, sisi tutatangaza na utaona tumechukua hatua na hatutasita.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.